Uchimbaji madini ya dhahabu katika kijiji cha Bumutiru, kaunti ya Busia ni shughuli hatari kwa usalama wa wachimbaji. Hata hivyo, kutokana na ukosefu wa ajira, wakazi wengi wamezamia kwenye migodi kutokana na kiu ya kutafuta riziki. Jane Cherotich anatueleza zaidi.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, hii ndiyo taswira ya kijiji cha Bumutiru katika eneo bunge la Butula, takriban kilomita 29 kutoka mjini Busia. Macheo, mamia wanakijiji hapa wanajumuika, akina mama, waume zao na watoto migodini kuchimba madini yanayoaminika kuwa dhahabu. Wengi sasa wameasi shughuli za kilimo. Kwa mujibu wa wakazi katika kijiji hiki, migodi hii imebadilisha sura ya kijiji, kwani wengi sasa wanajichumia riziki.
Pesa yenye nimepata hapa sikuwa nimepeleka mahari kwa bibi yangu, nimepeleka mahari, nimetoa boma kwa sababu nilikuwa kwa boma ya baba yangu kule.
Juu sasa tuko na riziki kidogo ile tunaweza tumia. Mbona tusiende hata kama ni mafuta tununue, tuoge mzuri, tukule chakula na familia yetu, tukae chini tucheke.
Ni kitega uchumi kwa takriban watu 20,000, japo kuna wale kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi na mataifa jirani. Gramu moja ya dhahabu inaaminika kununuliwa kwa shilingi 6,000. Ndiposa bidii hii ya mchwa, wanawake wakionekana kuwa wengi. Vijana wa bodaboda hapa nao wameacha kubeba abiria na sasa wanabeba madini haya.
Ukiona vijana wa bodaboda sasa hata waendi kwa barabara, wako hapa busy kubebana na magunia, sababu akibeba gunia moja kutoka tu distance kidogo sana 50 bob.
Hata hivyo, watu wawili walifariki baada ya kufunikwa na mchanga katika machimbo haya.
Na shimo isipojengwa hapa mahali, udongo wa hapa uko soft sana, ni rahisi sana udongo kuumiza watu, kupata ya kwamba kwa siku watu wamekufa idadi kubwa sana.
Wanasema kiwango cha umasikini kimewasukuma migodini. Uchimbaji huo wa siku nzima ukifanyika katika baadhi ya boma za watu na hata wenyeji kukosa mahali pa kulima. Migodi hii na mashimo ambayo yanasalia wazi baada ya uchimbaji ni hatari kwa usalama. Mvua inaponyesha, maji hujaa katika mashimo haya. Wanasema hii ndiyo njia ya kipekee ya kujichumia riziki, wakiitaka serikali ya kaunti kuboresha mazingira ya kutekeleza shughuli hii. Kutoka kijiji cha Bumutiru, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jane Cherotich.